Taifa.
Ukiangalia mechi yao ya mwisho la FA, si ndio?
Na Coastal Union.
Na Coast. Ukarudi kwenye mechi ambayo wamecheza dhidi ya Vipers, goli mbili.
Sawa.
Ngapi hizo? Tano. Ukaja mechi ya Simba wameruhusu pia goli. Goli ngapi hizo? Sita. Ukaja leo wameruhusu goli. Goli ngapi hizo?
Saba.
Saba. Katika mechi za hivi karibuni. Alafu wana safari ya kwenda kimataifa. Ukiangalia baadhi ya magoli ambayo wamekuwa wakifungwa, kulikuwa kuna mistakes za wazi ambazo zimekuwa zikifanywa, kwa maoni yangu mimi. Na ndio maana nadhani kati ya maswali ambayo yanamkera sana Nabi hivi sasa, mfuate muulize kwa nini timu yako inaruhusu magoli mengi. Tumeona juzi aliulizwa hilo swali, akapaniki sana kwa Ibra Kasuga ambaye ni mmoja kati ya wachambuzi wenzetu. Leo kule Arusha kaulizwa tena the same same question, kapaniki tena vile vile, lakini nafikiri kuelekea mechi za kimataifa, miongoni mwa vitu ambavyo wanapaswa kuzifanyia kazi, inawezekana kuna aidha kupoteza kwa concentrations hivi karibuni au inaweza ikawa imetokea bahati mbaya, lakini ni homework nzuri na ni mtihani mzuri sana kwa Nabi katika michezo mitano, hana clean sheet tena akiruhusu magoli mengi. Kwa mfano ile game ya Coast, a lot of mistakes finali ile, yani mistake unaziona za wazi kwa sababu unaona kabisa hapa kuna quality wamezidiwa. Kwa hiyo nafikiri hata goli ambalo wamefungwa na Sakho walipoteza concentrations vile vile. Goli la leo ambalo anafungwa Bakari Mwamnyeto anafanya awful clearance, na ilikuwa kama wa Yanga na Polisi, mechi ilikuwa ngumu mpaka dakika ya 80. Polisi walijitahidi sana kuweza kudhibiti mianya yote ambayo pengine Yanga walitaka kuitumia. Kwa hiyo ukiangalia fitness, kwa sababu ukiangalia timu ndogo kama Polisi ambayo maybe haipati pre-season bora kama ambavyo tumekuwa tukiona hizi timu kubwa zimekuwa zikipambana gym, equipment nzuri kwa ajili ya mazoezi na kadhalika, lakini unaiona level fitness ya wachezaji wa Polisi iko pale pale, dakika za mwisho tu amekuja amejisahau, na nafikiri ni miongoni mwa silaha ambazo kocha wa Yanga amekuwa akiitumia ni uwepo wa Makambo. Unajua pale ambapo Mayele unapokuwa umemdhibiti, unapokuwa umedhibiti mianya ya kumpelekea Mayele mipira, akaja akakuongezea Makambo, maanake unakuwa kwa sababu wakati ule unapokuwa na beki mmoja wakati ambaye anamkaba Mayele, beki mmoja anafanya kazi ya kuretreat, yani maanake yeye anafanya kazi ya kuangalia space kama mchezaji mwingine atakuwa anataka kwenda kufunga. Lakini unapoongeza mshambuliaji mwingine, maanake beki wako namba 5 na namba 4 watakuwa wanafanya wajibu mmoja wa kukaba hawa washambuliaji wawili wa Yanga. Sasa hapo ndipo ambapo inakuja advantage kwa wachezaji wengine. That's umeweza kuona leo mtu kama Bakari amekwenda kuwafunga akiwa free kwa sababu walitumia mwingi kwa ajili ya kumark Makambo na Mayele. Kwa hiyo kwa kimsingi naweza nikasema msimu huu utaenda kuwa msimu mgumu tena. Nimeona pia hata Singida ambao wamepata matokeo leo, wamepata bao moja. Ukiangalia taf ya mechi ya Mtibwa na Namungo 2-2 katika uwanja ulikuwa uwanja Mkapa, ilikuwa pia ni mechi nzuri sana. Kwa hiyo unategemea pia kuona msimu ambao utaenda kuwa mgumu. I don't think kama kuna mtu atakuwa tayari kuachia alama tatu kirahisi, na pengine msimu huu kwa maana msimu huu wa timu nyingi zimesajili sana, kwa hiyo tutarajie kuona mabadiliko makubwa sana. Obvious, Yanga amepata matokeo kwa sababu ya ukubwa wa kikosi leo, kwa sababu ya aina ya benchi la ufundi walionalo.
Bila shaka.
Edgar ni mechi yao ya 38 unbeaten kwa Yanga tokea msimu uliopita. Mara ya mwisho timu kucheza michezo mingi bila kupoteza ilikuwa ni Azam msimu 2013 14.
14.
Utakumbuka Azam alifungwa na Yanga mechi ya mwisho, lakini mechi iliyofuata akaja akafungwa, ilikuwa ni msimu wa pili yake. Na Yanga mechi ya mwisho kufungwa alifungwa na Azam, kama unakumbuka.
Mechi ya mwisho
Mechi ya mwisho Yanga kufungwa ligi ile ilikuwa ni Prince Dube katika uwanja Mkapa. Baada ya hapo Yanga hajapoteza mchezo wote. Kwa hiyo unaweza kuashiria kwamba licha ya ugumu wa game, lakini bado quality ya Yanga inaendelea ku prevail, waendelea kuonyesha kile ambacho alichonacho. Nafikiri ni mchezaji mmoja mmoja, pengine labda mwalimu anaweza aka work out hasa kwa wachezaji hao wapya. Naweza nikasema binafsi nimeona tunamzungumzia Aziz Ki, lakini bado nahitaji kuona zaidi ya hiki ambacho nimekiona kutoka kwao
kama timu ya Yanga.
kama mchezaji mpya anayekuja. Yani nazungumzia mtu kama Bigirimana, namzungumzia mtu kama Aziz Ki, Lomalisa. At least Bigirimana kwenye mfumo ninamuona ameingia, sio mbaya. Aziz Ki bado nahisi kama kuna mtihani, yani atumikeje ili aweze kuwa threat zaidi. Leo nimeona ametumika pia pembeni, Nimeona amedrop, amekuja chini sasa kipindi cha pili, kwa sababu labda kwa sababu ya nature ya uwanja. Unajua kwenye uwanja kama wa aina ya ule wa Arusha, positioning sio issue tena, ni utakapoona mpira uliko twende tukauchukue.
Ufuate. Yeah.
Tunacheza zaidi kwa pattern kuliko kwa maana positioning. Ndio maana leo tunaona mchezaji amemove huku, isipokuwa mjadala nimeona mwingi ni Lomalisa binafsi nahisi pia kwa level yake na kwa aina ya mchezaji ambaye tunaye Kibwana, nafikiri naona ana kile kile ambacho Kibwana anatupa, pengine nahitaji kuona zaidi kutoka kwake, kwa sababu bado ni wageni, wanahitaji kuendelea kucheza game nyingi zaidi. Nafikiri tuendelee kusubiri zaidi, lakini kwa ligi itakuwa ngumu.